Pastor Dominic Nabii Kiboko ya Wachawi, ni mchungaji wa kanisa la Christ Life Church ambalo linapatikana Buza. Leo ninapenda nimshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kufika hapa kwenye hospitali ya wilaya ya Temeke, na ninachoweza kusema miongoni mwa sababu ambazo zimetufanya kufika hapa, ya kwanza ni kutambua umuhimu wa hospitali. Hospitali ni eneo muhimu sana kwa sababu ninachofahamu ni eneo ambalo linadili na afya ya mtu moja kwa moja, na bila kusahau kwamba yeyote ambaye ana mwili anayo pia nafasi ya kupata maradhi ya hapa na pale. Kwa hiyo yako matatizo ambayo hospitali inaweza ikayashughulikia kwa ufanisi na yakaisha na mtu akaweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini pamoja na yale tunaelewa ya kwamba wagonjwa ni wengi na pengine uhitaji kwa ndugu zetu hao ambao wanapata na changamoto za kiafya, mahitaji yanakuwa ni mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine uwezo wetu unakuwa pia tunatoka kwenye familia na mazingira ambayo yako tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi pia kama kanisa kwa niaba ya kanisa ambayo nalisimamia natambua umuhimu wa hospitali, ninatambua pia uwepo wa jamii ambayo ina changamoto ya magonjwa. Ndio maana tukaamua leo, tuliomba kibali wakatukubalia kwamba kile ambacho kidogo ambacho Mungu ametujalia nacho tuweze kufika hapa kwa ajili ya kuwakabidhi ndugu zetu ambayo wana mahitaji mbalimbali kama ambavyo mmeona ambavyo tumekuja navyo hapa. Lakini pili ni kwamba tu kwenye kipindi cha Kwaresma ambapo Wakristo kwa ujumla wanakuwa wanafunga. So watu wanakuwa wanafunga, tunahimizwa pia kupiga jicho au kutupia jicho kwenye jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo natumia pia Kwaresma ambayo iko mbele yetu kuja kuiunganisha na tukio ambalo linafanyika hapa kwa leo. Lakini tatu ni kuunga pia mkono jitihada za serikali, hasa mama yetu mpendwa, nia yake ni njema. Ndio maana mnaona hospitali zinaboreshwa, hospitali zinakuwa nyingi, lakini pia serikali inahitaji wadau, inahitaji mtu mmoja mmoja anaweza kunyosha mkono na akafanya kitu kwa nia njema kwa lengo la kuisapoti serikali. Kwa hiyo mimi niseme ni matatu ambayo yalifanya tukachukua hatua ya kufika hapa. La mwisho nimesema kwa ajili ya kumuunga Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkono kwenye nia yake njema ya kuhakikisha Watanzania wanakuwa na afya imara, wanakuwa na afya njema kwa lengo la wao kuweza kufanya shughuli zao za kibinafsi kwa ajili ya maendeleo ya familia zao pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo sina mengi sana ya kusema, lakini makubwa matatu yaliyofanya tukachukua hii hatua ndio hayo. Mungu awabariki sana.
Mwakilishi wa hospitali, mmepokeaje msaada? Lakini kwa mwakilishi, mmepokeaje msaada na mtoa rai gani sasa kwa watu ambao wanataka kusaidia kama sasa kipindi cha Kwaresma?
Okay, kwa majina naitwa Diana Alfred Mfumbulwa.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Diana Alfred Mfumbulwa. Nimesimama hapa kumwakilisha mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Temeke. Tumepokea msaada huu kwa shukrani kubwa. Tunashukuru kwa mdau kuja kutuona na kuwapa wagonjwa msaada, kwa sababu ni kweli kwenye jamii watu wanahitaji misaada ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana kanisa hili na mchungaji huyu kwa kutufikiria na kutuona tunastahili kuletewa msaada huu. Msaada huu utafika moja kwa moja kwa wahitaji wodini. Tunaanza na wodi ya watoto ambayo wanahitaji pampers, maji ya kunywa, vitu vingi, misaada kama inavyoeleweka. Kwa hiyo pia namshukuru kwa kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Kwa kweli amemuunga mkono, na tunaomba wadau wengine wenye mapenzi mema nao wafike, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu, waje tu watoe msaada wanaowiwa kutoa. Asante.